Previously.
Is now advising my daughter ni gidhi kaw card gigol pesa. Anyisi ni Waithera adhi go Waithera ngoto.
Mano jakuo.
Babe, hata huwezi kuwa mromantic. Hata huwezi sema ukuwe mcaring kidogo, upike uniletee food nikule. Mi hata kwetu sifanyangi kazi ya kupika.
It's like you are very calm.
In everything that you're going through, if anything that you're going through, eat first.
Everything is okay. I thought you'd say give God thanks.
We bro, go to
Najua siku hiyo yaja, naomba ikulete kwangu tena, tusiachane. Amini moyo wako na wangu ni moja, songea
Ulisikia utachizi, but at least uzuri ulikuwa na nini? Na chali yako. Mi siwacha nikwambie venye niko na mashida.
Nilishtuka.
Sasa huyo mjinga wangu si unamjua?
Uh-huh.
Mimi sasa unajua hiyo story yangu venye niko na ball. Ameshinda amenistress. Nafika kwake hakuna anything. Ananipea soda.
Anakustress aje?
Imagine ananipea soda, ananiambia ati this sijui black tea. Mi hadi home hata sikunywangi black tea.
Strungi.
Namwambia nataka sausage na French beans. Mwanaume anakuja na mayai tano.
Amesikia mtoto ana proteins.
Oh my God, aki nafaa kuwa nalia na unacheka.
Ehe.
Mayai tano. Alafu ananiambia nini? Enda jikoni, unaweza enda upike. I'm like, nigga, I just came all the way from home na kuja hapa. Nimetoroka kwetu kukuja kula mayai. Mayai.
Kwani kwenye hamkuli mayai?
Ask me another one.
Ehe, sasa amesemaje?
Imagine. Amesema aje?
Mhm.
Mi nasikia nimechoka naye babe, hata nataka unisaidie. Hata sijui nitafanya nini.
Mhm.
Hii ball inaendelea kukua, sioni huyo msee akiwa responsible.
Uko how old?
Ah, tuseme 3 months.
So the news on the ground, the news that I have as per now ni kwamba gari yake, hii gari huwa anatumia, hiyo gari sasa saizi inatumika kama taxi.
Wait, what?
Yes, my guys on the ground wameconfirm. In fact, one of my guys ameenda mpaka hapo na akaingia kwa hiyo gari na akanipigia simu na akaniambia hata saizi nimebebwa na hiyo gari inatumika kama taxi. The only thing that hawajafanya, haiko online taxi, ni hizi taxi hizi imewekwa kibao juu, unakuja unaichukua inakupeleka mahali.
So sikia, kuna a certain idea, sijui kama ushaisikia watu wakifanya kama unaweza toa ball.
Gani hiyo? Babe, sijaitwa ball na venye nasikianga ni uchungu, si nitachizi.
So which one do you prefer? Kukaa na mtu atakuwa anakupikia mayai na strungi ama
Hata usinikumbushe. Usinikai babe. Acha kucheka, aki juu naogopa. Na iki backfire.
but sasa you have to haiwezi backfire.
Walai.
But sasa saa hii kwenye imefika hata ukimeza pills maybe it's more risky. But so unasikianga watu wanasema mambo ya Marie Stopes hata TikTok.
By the way, na nasikia Maristock ikiongelelewa.
Eh, sijui but roughly 15,000 depending with how long uko.
Wanachargingi how much? Babe. Uko sure kutoa ball ni safe?
Yeah, Marie Stopes is very very safe.
Walai.
Inashinda pills unaweza meza ukakufia kwa nyumba juu uta overbleed na uko peke yako. So afadhali tuende hosi mahali kwenye daktari atakumonitor throughout the process. It's very very safe. Even I have a lot of friends wenye wameenda huko, wameenda go through the same process na the same doctor mwenye nimekuwa nikiwarefer now.
Uko babe, uko sure? Na akatoka tu akiwa sawa.
The same same day. Na the next day wanaendelea tu na their normal life.
Walai.
Hautalazwa mahali. But the more you wait, chances za you being at risk zinaongezeka. So just the earlier you think the
Ah, babes, umerudi eh?
Si unaniona?
Mambo yako imekuwa aje?
Mi sina kazi ya kosa hii. Hadi mtoto hajisikii kuongea. Nasikia nimechoka.
Okay, ni sawa. Sasa nilikuwa na ka request kidogo. Kuna mahali nataka kukimbia kashughuli na kuna venye mambo si mzuri sana, lakini mtu mwenye naenda kuona ni kama kuna venye atanipata na si hapa, ni mbali kidogo. So nilikuwa naomba kama unaweza nisaidia na gari yako, Nifike hapo alafu narudi.
Mbali ni how far?
Si mbali sana, ni kama ni hapa tu, ni hapa area tu.
Kwani area si utembee tu badala ya ama lazima uende na gari?
Of course, si lazima niende na gari, ndio nimesema nikuombe sababu ni gari yako, so niombe tu.
Na uniharakishie.
Sawa, hata siendi kukaa. Hapo fridge kuna chakula, kuna pia ile matunda ulikuwa umeniambia bado nimeweka hapo kwa fridge. So kila kitu yenye unataka at least matunda zote ziko hapo kwa fridge. Sawa? I love you.
Shit. Hey, this Kikuyu man will finish me.
I wonder.
But the car's a tracker.
But I think the truck has been disabled because just try to, can you see it?
Ay, yeah, the car is open.
Yeah, it has been disabled. I told you that guy is a mechanic and he knows a lot about cars. He knows maybe something, one or two. That's why the truck has been disabled. Na umeamua kuweka hiyo gari taxi. Sasa wewe ndio unipatie the go ahead. Niende nichukue ama tufanyaje?
Fundisha huyu jamaa adabu. He cannot be gallivanting around with a car that I bought with my hard-earned money. What is wrong with that guy?
Yes, because the girl herself haonekani na ninajua tukikohasa watu vizuri, mtu anaitumia tutampata. Ambia take us to mwenye hii gari.
So the beautiful thing is the logbook is still in my name.
Yeah, the logbook is still in your name, but now
Go get me that car, but make sure they tell you where she is.
Okay. Sawa sawa.
And then when you find them, just like we agreed, nataka mumunye githeri kama sweet.
Haina shida. Huyo kazi hiyo ni kazi kidogo, hiyo niachie. I'll do it.
Mkikuyu lazima afundishwe adabu.
Tangu vile mlienelezea ile mambo ya hii boma yetu, nimekuja ndio nikubali na ile maneno yenu.
Ndio. Ndio.
Mm.
Na hata umefanya vizuri.
Mhm.
Unaona hata siku ile tulikuwa tunaongea, si hata tulikuwa na ubaya,
Mm. Eh.
lakini vile tulikuwa tunaona kama wazee, hii boma wewe ndio uko uliachiwa, hii ni kama boma yako sasa.
Mm. Ah, nilikuwa nimestuka sana, kumbe mlikuwa hamna.
Sio hatukuwa tunakupiga, sio kukupiga.
Ah, okay. All right.
Okay.
Lakini hata nikiwaita leo hapa kuko na mambo.
Mambo gani?
Eh? Ile siku ile tulikuwa naongea mambo ya ule msichana ya kijana yetu huyu, kumbe ako na mimba.
Yule kijana huyu kijana wako huyu.
Msichana.
Msichana ako na mimba.
Huyu Mjaluo ako na mimba.
Eh? Ndio. Lakini kwa vile nimeona hii mambo imekuwa nzito kwangu, nikaona niwaite tung'ang'ane na tujadiliane hii mambo ya hii msichana, kwa maana sasa nyinyi ndio mtanielezea inakwenda inakuangaje ikiwa iko namna hiyo.
Na sasa wewe ukiangalia hivi, huyu kijana anakwambia, unaona ni kukuchezea ama unaona kabisa ni mjamzito?
Eh. Eh. Haya, hapana, ni mjamzito. Eh.
We,
Mm.
Mudhuri.
Eh.
Hey bro. Hello. Bro, ni aje? Niko huku. Kwani ameenda wapi tena? Bro. Oya, Kinyash.
Huwezi gonga mlango.
Si nimekuja kwa bro yangu. Kitambo sigongangi. Ako wapi?
Saizi si kitambo, like this is another year 2025.
Sawa, ako wapi? Ni yeye nimekuja kutafuta, hata si wewe nakuja kuona.
Mi ndo niko. Mi ndo niko. Sema vile unataka.
Ni yeye nilikuwa nakuja kuona, ako wapi?
Hayuko, mi ndo niko.
Sawa, acha nimgoje basi.
Mgoje. Mi sitaki mtu kwa space yangu saizi. I need a personal space.
Ati hutaki mtu kwa space yako? Hapa ni kwa bro yangu.
Sitaki mtu. Kwa hivyo, brother yako hayuko, hauoni?
Kama ni kwa bro yangu nikaa ni kwangu.
Si, excuse me.
Yaani wewe kutoka ukuje kwa maisha yao jamaa wetu, hata kwake sasa hatuwezi kuja.
Hamwezi kuja juu mimi ndo niko.
Siwezi kuja kwa bro yangu aje?
This space is too small. You can't even fit here. Ni umgoje na huko nje ama umpige simu. Ama useme kile ulikuwa unataka then uende.
Unajisikiza? We mwanamke, shida yako ni nini wewe?
Najisikiza. Nasema umenisikiza? Nasema hayuko, ni utoke uende.
So sasa utaki ndugu yetu tumuone juu ameamua kuwa na
Mnaweza muonana huko nje ama hata ufanye FaceTime.
juu anakuonanga uchi, sasa sisi utaki sasa tumuone.
Oh my God. Ni nini I understand? Unaweza muonana huko nje, hayuko, ama ukuje kama ako.
Unanifukuza?
Nakufukuza, toka uende. Hayuko.
Unanifukuza kwa bro yangu?
Toka, ni nini uelewi hapo? Unataka niongee na lugha gani usikie?
Msichana akiwa na mimba hatuwezi zungumza mambo yake sana. Si hata nyinyi mnajua hivyo.
Wacha hiyo tumesikia hata juzi kulikuwa kwa huyu mzee, yule mzee mwenye duka ile iliko kwa kona,
Hiyo ni kweli. Ile kukona
Ndio.
alikuwa na hiyo mambo ya rorajio ya msichana yake, lakini wakati waligundua yeye ni mjamzito,
Ndio.
mzito
wakaweka mpaka mtoto wajifungu.
ajifungue.
Lakini kuna kitu kama wazee hapa ninaona tu inafaa tuongee. Maana lazima itakuja kutokea. Hatuongei maneno ya msichana sasa. Hiyo tushikilie hivyo. Lakini mkumbuke mtoto ni wa dume.
Oh, kwa hivyo mtoto
Mtoto ni wetu.
akizaliwa atujue mtoto na huu kijana wetu huyu.
Mtoto ni wetu, ni wa kijana wetu.
Ni wa kijana wetu.
Oh,
Hawezi toka hapa.
Amen.
Sisi hatuna haja na Mjaluo. Sisi tuko na haja na hii mbegu yetu. Sisi mnajua hii ni mbegu yetu. Hatuwezi waachilia ati
Basi mimi nimewaita kwa maana ilikuwa imenilalia kidogo na singejaribu kutatua hii mambo nikiwa peke yangu, na nitaongea na kijana yangu vile mambo huenda, nitamwelezea, au sijui mungetaka tumuite hapa?
Okay. Hapo ni kweli.
hebu hata kabla hatujamuita, sisi ndio tunaamua.
Hakuna haja. Okay.
Hatuwezi taka kutupa mbegu yetu irudishwe kwa Wajaluo.
No wonder why I called you here, ndio hiyo mambo tuitatue tukiwa vile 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 ile mambo ingine tuliongea, na hii nayo pia tuijadiliane na tuwe tutawekelea namna gani.
Yeah. That's why. Yeah.
Sasa mimi naona umeanza kushika laini.
Ndio.
Sasa ile kihebe ya wazee sasa naona inakukaribia wewe utolee wazee. Naona?
Hiyo sikatai nayo.
Maana hii maneno hii wewe ilikuwa ni kama hujui.
Hiyo sikatai nayo.
Wewe unajua hiyo mambo yako ya kwenda kukaa na huko kwa Waarabu.
Bas bora tu ni muniambie vile mambo ilivyo, ile ni mnasema kihembeke au okay.
Ndio. Ndio.
Ya, hiyo ni
Hiyo ni sawa, lakini tutangoja mpaka msichana ajifungue.
Mpaka msana afungue.
Asante.
Lakini ile kitu mimi nasema ukumbuke mtoto ni wetu.
Okay.
Hiyo ni Kikuyu, hiyo ni damu yetu.
Thank you muno.
Ukaa ukijua hivyo.
Hata kukuja kwangu nimefurahia sasa.
Na hata ukitaka kutuita hata siku ingine, sisi hatuna shida. Wewe tutashauriana tu na wewe.
Okay.
Si wewe nimekuja kuona bro yangu.
Hebu kwanza vaa glasses. Unaweza niona kweli? Uangalie kama brother yako ako around. Unamwona?
Si
Vaa glasses, vaa glasses. You need them.
nimekuja hapa in peace.
Vaa glasses kwanza.
Nimekuja kuona bro yangu. Ni nini uelewi?
Vaa glasses uangalie kama ako. Si unaona hayuko? Brother yako hayuko. Na nasikia karufu kabaya.
Sawa.
Hizo socks uliosha mwisho lini? Na we nasikia uff. Nasikia kupuke.
Naweza mgoja.
No, sidhani kama unaweza mgoja na hapa.
Mbona unaniongelesha hivyo?
Kuna venye nasikia.
Hapa ni kwa bro yangu.
Ndo nasema.
Umekuja hapa juzi. So sielewi unaniongelesha hivyo kama nani? Na bado hata hajakuoa usisahau.
Nakwambia but nasikia ku throw up. As in presence yako inafanya tu na feel sijui aje. I think utahave kumgoja tu na nje. Please mgoje tu na huko.
So unanifukuza?
Ama umcall, unaweza mpigia simu?
Unanifukuza?
We toka tu mgoje.
Nimekuuliza kama unanifukuza.
Na kufukuza na kuambia umgoje na huko nje. Ukitoa kwani miwani mpaka masikio isikii? Ama I thought ni macho peke yake itakata kuona.
Mbona uko na madharau hivyo?
Sina madhara. Sasa hiyo ni madharau, nikifanya madharau si utashangaa. Unaweza mgoja na nje lakini
Unajua mimi ndio nitadetermine kama utaolewa kwa hii familia ama utaolewa.
wewe utadetermine kama mimi naolewa, kwani wewe ndio unanioa? Mimi nakaa kuolewa na mtu kama wewe.
Umefanyia ndugu yetu nini wewe?
By the way, unatoka ama utoki?
So unanifukuza?
My friend, unatoka ama utoki?
For real unanifukuza?
Amka ujitoe ama nita scream na nitasema ulikuwa unataka kunishika.
Toka.
Songa nipite.
Toka. Na next time normalize kujispray, unanuka vibaya vibaya.
Upunguze.
Kwenda. Kuna karufu oh my God. Oof. Oof.
Oh, mbali, mbali. Wajua kule tumetoka mimi na wewe, siache vizuizi vikusaulishe.